Mimi naitwa Bernard Kadogo Tondo nikiwa msemaji wa Wazalendo katika Conseil Wazalendo Est ambayo inakuwa na makao yake hapa Uvira. Kuhusu swali ambalo unasema ujio wa ya delegation kutoka Kinshasa, raia wajue kwamba rais wa nchi ameona kwamba atume watu ili waweze kuja kujua hali ambayo ilituma jiji la Uvira limefanya muda wa juma moja likiwa katika purukushani kati ya raia kwa kukataa mambo ya General Gasita ambaye amekataliwa na watu wa Uvira. Hilo ni la kwanza. Swali lako la pili umezungumzia kusema kwamba unataka kujua wazalendo wanapokelea namna gani delegation. Wazalendo wanaita delegation iko le bienvenu, waje wazungumze nao ili waweze kuwapatia tatizo zote ambazo zinakuwa nazo. Unajua wazalendo wanaipokea kwa shangwe na vigelegele hii delegation ili impelekee rais mwenyewe malalamiko yao, rais aweze kutambua wazalendo walihitaji nini, kwa nini wamemkataa Gasita na kwa nini wanaishi katika hali gani na wanahitaji nini. Rais anapaswa kujua yale yote, na ile delegation ndio itamfikishia rais hayo mambo yote. Kwa wale wanaosema kwamba delegation inaweza kuja kuwakamata wakuu viongozi wa wazalendo, kwetu wazalendo hapana, wako le bienvenu, na sisi tumeomba ile delegation ije na gisi rais ameiweka ili ije itambue ukweli. Tunawakaribisha na tutaongea nao kwa saa zozote wanahitaji, na watu wajue ile ni habari za adui ambazo wanazagaza mitandaoni kusema kwamba raia wanamkataa, sijui wanakataa kwenda kuzungumza na ile delegation ama wazalendo walikataa kuzungumza na delegation. Wazalendo watakwenda kuzungumza na delegation ambayo ilikuja kutoka Kinshasa, ambayo itakutanana na wazalendo na watazungumza. Wazalendo wanahitaji kusikia neno ambalo rais amewatekelezea, na ile delegation nayo wazalendo wataipatia ingine neno ambayo watampelekea rais, na ili kazi iendelee. Hakuna utofauti kati ya mzalendo. Mzalendo ni mtoto wa nchi, mzalendo ni mwananchi, mzalendo ni raia wa nchi ya Kongo, na sisi sote tunasikiliza na tunaheshimu kauli ya rais wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Antoine Felix Tshilombo Tshisekedi anayeongoza nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Tumeitiwa kuwa wazalendo ni kupitia article 64 63 ya Constitution ambayo nasema kila mkongomani kama nchi inavamiwa na wageni inabidi aipiganie ili udongo ambao tumeachiwa na mababu zetu siende kwa watu wengine na tusije tukawa watumwa katika nchi yetu, na ndio maana tumevaa silaha na ndio maana tunapigana. Na anayesimamia hayo yote, anayesimamia Kongo, anayesimamia wakongomani wote, anayesimamia watu wote wapambanaji FARDC wazalendo ni Rais Tshisekedi Tshilombo. Na kwa ile sisi sote tunafanya ile citoyenneté ambayo imeitiwa katika article 63 64 ya Constitution ambayo tunatekeleza kama katiba ya nchi. Na kwetu wazalendo tunajua kwamba rais ni rais wa Kongo, Rais Felix ni Mkongomani, na sisi wazalendo tunapigania nchi wa Kongomani ili tuweze kumfukuza adui ambaye ametuingilia. Swali lingine naona unauliza, acha nikwambie kwamba Gasita hawakumkataa Uvira kwa mambo ya ukabila, hapana. Gasita walimkataa Uvira kwa sababu kwanza yeye amefanya mauaji mingi katika mji wa Uvira ambayo watu wanafahamu. Ameua watu Makobola, ameua watu Kakungwe, ameua watu Sange katika soko ya groupement ya Kigoma ambayo ameua watu katika soko kabisa, akawapiga wote masasi. Huyo huyo Gasita aliua watu wakihesabiwa, ile tunaita masakre, alifanya masakre mingi sana katika tarafa la Uvira, na sekele za watu ya Uvira zinabaki mle mle ndani. Sasa watu katika serikali hawamjui Gasita vizuri, na ndio maana wazalendo walipenda Gasita, watu wa Kongomani na dunia mzima imujue gisi alivyo. Yeye ni nani? Ni mtu ambaye anatafutiwa katika maraporo mapingi, wanamuhitaji yeye Gasita ili aweze kuhukumiwa. Na Gasita alikamatisha miji, Gasita alipigana na wazalendo, na mambo yote tulisha kuyasema. Aliua wazalendo 75 Luvungi, wajeruhiwa walikuwa 14 ambao walilazwa. Huo ulikuwa mwezi wa pili 2025.
Wewe walikuwa wanalazwa katika hospitali kuu ya Lemera, walitunzwa, wako mpaka leo wanashuhudia. Gasita mwenyewe alisema kwamba ni M23, inabidi ashikwe na vyombo vya dola ili aweze kusamba. Neno langu la mwisho kwa raia ni kuambia kwamba raia ya Sud Kivu inapokea vizuri delegation kutoka Kinshasa, na wajisikie Wakongomani, ministre wa interior ambaye anakuya ajisikie huru kwamba wazalendo wanampokea na katika ukimya. Uvira ni amani, masomo yameanza, kila kazi zote zimeanzishwa, ziko zinafanyika, washoferi wako barabara, mataksi ziko ndani, kila kazi imefunguliwa pa Uvira na hakuna kibaya ambacho kinapatikana pa Uvira. Hadui haiko Uvira. Kulikuwa purukishani kati ya raia na jemadari Gasita. Gasita alishaondoka Uvira na delegation itapokea yote yale ambayo raia watawaambia na kwenda kuwapatia rais wa nchi. Na nao wana neno ambayo leo tunasubiri meeting yao kwa hamu kubwa katika jiji la Uvira ambayo itafanyiwa na watu wasikie nini rais anapendelea kufanya ajili ya Uvira. Sisi wote kwa umoja tupambane na adui ambaye anakuja kuvamia Kongo. Asante.